Kwingineko ni kwamba wazee wa Mijikenda kutoka kabila la Kaya wametoa wito mkubwa kwa mahakama kushughulikia dhuluma za kihistoria za ardhi katika mkoa wa Pwani ili kuokoa wazee dhidi ya mauaji. Wazee hao kutoka chama cha utamaduni cha wilaya ya Malindi pia waliitaka mahakama ya mazingira na ardhi kuhakikisha kesi za ardhi katika eneo hilo kwa kuwa ni sababu kubwa inayochangia mauaji makubwa ya wazee kwa madai ya uongo ya kuwa wachawi. Wakiwahutubia waandishi wa habari nje ya Chuo Kikuu cha Pwani mkoani Kilifi kabla ya sherehe za ufunguzi rasmi wa kongamano la kitaifa la mazingira na ardhi kuadhimisha miaka 10 na kujadili mafanikio makubwa na vikwazo katika utekelezaji wa agizo la mahakama ambalo litapewa neema na Rais William Ruto, Jaji Mkuu Martha Koome, wazee hao walisema inasikitisha kwamba wazee wasio na hatia waliuawa na vijana kutokana na ardhi.
10 kwa wiki moja hii, lakini sasa tunaweza kusikia kwa wiki moja naweza kupata kama watu wazee watatu hivi wameuawa. Kwa hivyo hatujawa na mkusanyiko kamili kusema mwezi huu tumepata kiwango fulani cha wazee waliouawa, isipokuwa mwaka 2011, 2012 hapo ndio tuweza tukapata statistics za huo mwaka, tukapata wazee 490 hivi waliuawa kwa mwaka.
Yeah. I'm Dr. Kerubo Abuya. I'm here today with the Madica team, but I'm also representing the Utu Coalition. We are a group of over 35 human rights and civil society organizations that came together last October to respond to the killings of four women in Marani who were accused of being witches. We've been working with the families to seek justice, but also to advocate for change within Kisii County and in other places like Kilifi. We know that women, especially in Kisii, old women, widows are being murdered and lynched after being accused of being witches. But we know that the underlying reasons are land. This is also happening in Kilifi, so we've come here to stand in solidarity. This is not our first time here.